Abound towards me, that I, always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every
Every good. Haya, makofi, makofi ya ushindi. Mwende mkae vizuri na wazazi wenu, msikie ibada ya kwanza, mtakuwa nyinyi mabingwa na champions wa ibada hii yetu. Bwana wabariki. Go back and sit by your parents.
You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
We give glory to your name. We praise your holy name. We magnify your holy name. You are God, you never change. Oh, shalabado seke pandedado seke pakala. Come on, somebody pray in the spirit. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Esha kalabadosi akabala. Yezeke paka paka pa. Yozoko no pondetia mazuka labadosi. Yoko papambia makanda. Yakapa gama gama desi alalala. Yeke pakatakata. Yoloko pobia mazita maga. Yozoka palebia mazakata. Na sifa zote.
Ewe Mungu umetukuka,
Bwana tunakupa
twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka,
Bwana tunakupa wewe.
twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
Pigia Bwana makofi mazuri. Ongezea shangwe na vigelegele ya furaha. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya leo. Salimia mwingine, mwambie karibu kwa ibada ya WORKERS SERVICE. Salimia mwingine, mwambie hii ni WORKERS SERVICE JCC NYALI WEST. Mwambie si Bamburi, ni NYALI WEST.
Amen.
Mwambie ni ibada ya kwanza na wewe umebarikiwa kwa ibada ya kwanza tangu ulimwengu huo wa JCC NYALI WEST WORKERS SERVICE. Aya. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba ni majira mapya ambayo Bwana anaanza na anaanza na wewe. Kwa hivyo mambo makubwa ambayo uligonjea tangu ulimwengu umbwe inaanza leo. Nakwambia, huu ni mwezi wa neema. Tumeanza vizuri na neema na tunamalizia na neema. Nasema unaingia mwezi wa June in style. Unaingia mwezi wa sita in style. Unaingia kwa kuanza mambo mapya kwa maisha yako. Hii ni ishara tu. Salimia jirani, mwambie hii ni ishara tu ya yale ambayo yataanza kufanyika kuanzia leo kwa maisha yako. Expansion inaanza kwa maisha yako. Expansion inaanza NYALI WEST. Haijawa rahisi kufika hapa.
Ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa.
Amen. Amen. Sikia. Sasa ilikuwa watupea, sasa tunaenda kuimba vizuri. It is a declaration, si wimbo. Haijakuwa rahisi. Ni mkono wa Bwana umekuwezesha. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Na utatubeba utupeleke viwango vingine na vingine. Kwa hivyo tunaenda kuitangaza, si kuimba tunaimba, ni declaration. Kwa hivyo ukifikiria ni kuimba wenda bado tumemaliza, si ni kweli? Kwa hivyo declare with passion kwamba ni mkono wa Bwana umekubeba. Amen. Haya, weka makofi nisikie kwanza. Makofi ya wimbo, makofi ya wimbo.
Haya makofi kwa Yesu. Su, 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 su. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono
Above all, we are highly favored. Sababu tayari wageni wetu wamekuja. Nasema Papa Charles na Mama Esther wako kwa nyumba tayari. Pigia Bwana makofi mazuri. Na pia tuna wageni wengine wengi kabisa. Pigia Bwana makofi mazuri. Na pia tuko na pastor wa Vikwatani ambao ndio overseer. Overseer inamaanisha bishop ambaye ndiye bishop wangu. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Na sababu tumebarikiwa hivyo, pigia Bwana makofi, appreciate and praise on God. I didn't know. Favor me this way, favor me this way.
I didn't know you will favor me this way.
Haya, weka makofi.
I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my Lord. I didn't know. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my Lord.
Amen and amen. Makofi mazuri. Amen. Glory to God. Nashukuru Bwana. Sitaki tuchukue muda, hiyo ni pause, tutaendelezea hiyo ibada ingine inaendelea, na sababu baraka ziko hapa, yaani ibada zote hakuna baraka inatuponyoka. Amen. Kwa hivyo hata wewe hakuna moja utaacha, zote utapokea. Na kwa sasa ningependa tuende kusikia neno, na sababu tumebarikiwa na baraka nyingi, nitaita Pastor akuje ambaye atakuwa baraka kwetu, ambaye ndiye overseer, Pastor John Muiruri. Pigia Bwana makofi mazuri tukipokea mtumishi wa Bwana ambaye atamuita mama ama mama. Okay, ni mama anakuja. Amen. Nasema ni mama anakuja. Ni mama, pigia Bwana makofi mazuri tukipokea mama. Ongezea shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Karibu mama. Wajua mama si mgeni hapa, ni sisi wageni. Amen. Na kwa hivyo nampea kipaza sauti, alafu tutasikia vile Bwana atatubariki. Ongezea makofi mazuri tukipokea, tukisikia kutoka kwa mama. Amen.
Hallelujah. JCC, hallelujah. Patia jirani yako ile high ten yetu ya JCC, tunaijua? Wale wageni wafundishe high ten ya JCC. Kwa hivyo, kwa sababu that is double, double, double portion is your portion this morning. And the devil can do absolutely nothing about it. Hallelujah. Hebu tumpigie Yesu tena shangwe na vigelegele. Amen, amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi kibinafsi ameniwezesha kufika JCC Nyali West. Amen. Kama vile mchungaji amesema, mimi sio mgeni, nilianza kuja huku kitambo kitambo tu kabla mabadiliko haya ninaona. Amen. Kwa hivyo mimi ninajisikia niko nyumbani. Najisikia niko nyumbani kwa wana, na namshukuru Mungu sana kwa sababu ninaona kazi nzuri imefanyika hapa JCC. And this is a new beginning. Kama mmeanza worker service, oh my God. Wow, this is awesome. Yaani nasikia kumfurahia Bwana sana sana sana. Na hii worker service nakwambia itajaa, hatutakuwa na mahali pa kuweka watu, kwa sababu baraka zote zinaanza kunyakuliwa mapema asubuhi. From morning glory, that is the time.
Blessings begin to flow from heaven. Amen. Kwa hivyo this is a very, very special, very, very special service, and I truly thank God kwa sababu maono yale Bwana aliyempatia baba yetu Papalai yanatimia kila sehemu na kila mahali. JCC kuna jina la huduma ya JCC all over Kenya, all over East Africa, all over the nations. Amen. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu we are in that vision and we truly thank God so, so, so much. So thank you so much, Pastor, together with the leaders in this house. And I thank God for your overseer who is with us today, for the good work that you are doing here in Nyali West. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo jina ilibadilika na kweli this is Nyali. Yeah, this is Nyali. It's not about Mshomoroni, this is Nyali. Na si mnajua Nyali ina mean nini? Posh, those posh areas. Si kila mtu anaishi upande huo. Amen. Very posh. So this is a very posh place. Amen. And I thank God because JCC is going very far. Hallelujah. And I truly thank God that God has given the pastor of this house very, very wonderful people. I can see for real, you people, you are really something else. Amen. Sija interact na nyinyi sana, but I can tell the spirit that is moving in this house. And I can tell that you are really supporting your servant, I mean the servant of God in this house. May the Lord bless you so, so, so much. And may the Lord continue to lift you up and to show himself strong and mighty on your behalf. Amen. So this morning, I truly thank God because last time Baba came alone, na this time nikasema sitaachwa, though nitakuwa I'm on transit, but nitakuwa na nyinyi ibada yote iishe, kila kitu kiishe, ndio niweze kukimbia mahali nihubiri kule Wema, alafu nitarudi. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha kuja pamoja na Baba siku hii ya leo, na ni siku ya baraka, a double portion of blessings. Amen. So bila kuchukua wakati, kwa sababu najua our time is moving very fast, nataka nimlete Baba. Baba ndiye atakuja awasalimie, afanye kile atafanya, alafu tutaendelea na ibada kutokea hapo. Si ni sawa? Kwa hivyo nataka tuweke mikono yetu pamoja Baba anapokuja kufungua ibada.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Amen. Hatuna mambo mengi, tuna shukurani. Nilipokuwa hapa like a month or two ago, niliahidi kwamba workers service hii ikizaliwa. I was here this month. All right. Unajua nimezunguka sana. Every Sunday I'm in a different church. Last Sunday I was in Jitoni. Kwa hivyo ninaona kama ni kitambo. But it was just this month. I'm so happy. Niliahidi kwamba tutakuja kuomba pamoja na kuanzisha ibada hii kirasmi. Na leo tumekuja maovasia wawili. Hiyo ni baraka. Overseer wenu wa hapa Pastor Muiruri na mimi overseer wa dunia. Sasa nashukuru kwa sababu ni mwanzo mzuri. So what we are going to do, nataka niombe alafu kitu kipya kinaanza na nguvu mpya. Kwa hivyo ibada hii mpaka tuianze na nguvu. Kwa nauliza pastor kama mmefanya outreach, na nikafurahi kwamba mmefanya outreach. Nataka ibada hii iwe ya kwanza kujaa iwe 1,000. We have a target in JCC, every service 1,000. Every service its own leadership. Kwa hivyo hii kama bado misingi hatujaweka, tutaweka. Wale watakaosimamia ibada hii ya workers watu 1,000. Shortest time possible. Eneo hili lina watu wengi sana, na Kwa hivyo ninaamini tutakuwa ya kwanza ama wa kwanza kufika 1000. Unaamini? Sema amen. Kwa hivyo sitaki kufanya mingi, hata sitahubiri baada hii. Baada hii Muiruri ndiye atahubiri, mimi nitahubiri next service. Kwa hivyo I will sit and be blessed in this service. Father, we thank you so, so much that you have brought us to this day that we have been anticipating to birth a new baby. This service, Lord, we pray this service will grow. The leadership that will be set to manage this service will be a strong leadership. And this service will grow to our estimated numbers, 1,000. For you have said a little, a little shall be 1,000. And so give us this baby. We want to dedicate it before you as we inaugurate it today and every other Sunday. It will grow in leaps and bounds, oh Father. We thank you. I bless the choir. I bless everybody who has come today. And even now, as Pastor Muiruri, our overseer for this area, as he comes to minister, that you will minister to us through him. In Jesus' name we do pray. Somebody say amen. Amen. So you stand like that until Muiruri comes, and then he will allow you to sit down as he begins to preach. Amen. God bless you. Amen. God bless you.
Amen. Tuinue mikono yetu, mwambie Bwana ni asante. Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Oh, mwambieni Bwana asante. Bwana, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Sisi tumwambie Bwana asante sana. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Baba, tunasema ni asante Yesu. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Oh Baba, mwambieni Bwana asante. Bwana, mwambieni Bwana asante. Baba, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakati ulizaliwa hakukunyamazwa. Kulikuwa na kelele, kulikuwa na nderemo, kulikuwa na vifijo. Nataka tuwe na tabia ile ile, kwa sababu leo Samueli amezaliwa. Nasema leo Samueli amezaliwa. 1, 2, 3, haleluya. Hey! Amen, amen. Nataka niseme Vikwatan, samahani, Nyali West, tuko hapa ku take territories. Hallelujah. Tuko hapa kuchukua maeneo kuelekea magharibi, kuelekea mashariki, kuelekea kusini na kaskazini. Hallelujah. Tunapokea roho ya Joshua. Nasema tunapokea roho wa Joshua wa kunyakua Jeriko. Na Jeriko yetu ni Mshomoroni. Nasema Jeriko yetu ni Mshomoroni. Nasema hii kanisa inaenda mbali kwa jina la Yesu. Hii kanisa.
Inakuwa very fast.
Amen.
Na kanisa ni wewe. Sema kanisa ni wewe.
Amen.
Ambia jirani kanisa ni wewe. Kwa hivyo vile tunaongezeka kwa ibada, na wewe utaongezeka kifedha. Maombi yako yanaongezeka, kutoa kwako kunaongezeka, kujitoa kunaongezeka. Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Amen, amen, amen. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya mama, kwa sababu ya baba na mama kuniruhusu kusimama hapa, maana hii ni nafasi yao na ni siku yao, lakini nimepata kibali. Mungu awabariki sana. Nimepiga mahesabu lakini nikasema Bwana utukuzwe. Maana mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Bwana. Pastor Elijah, Mungu akubariki kwa ajili ya kazi nzuri ambayo umefanya. Kwa hivyo vile tumefika hapa, baba amesema maovasia wawili tunaenda kupata double grace. Kutoka leo unapata double grace. Naomba niachilie waimbaji tukiwa tumesimama namna hiyo, niachilie waimbaji. Tuwapokee vizuri tafadhali. Tuwapokee vizuri. Nataka mama na baba waketi na tuwapatie makofi mazuri. Mazuri. Hapana, japo wameketi, kuna mtu alichelewa kupiga makofi na kuna mwingine nimeona amepanguza mikono na nimekusamehe. Sasa nataka tu appreciate baba na mama wakiwa wameketi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kama unataka kwenda mbali mpaka uwe na mtu wa Mungu. Nasema kama unataka kwenda mbali unahitaji Elisha, unahitaji Elijah, unahitaji mtu wako wa Mungu. Pastor Elijah yuko hapa, nataka tumfurahie anapoketi. Pastor keti. Amen. Mungu akubariki kwa ajili ya kazi njema. Tukiwa tumesimama hapo, naona kuna kiti kiko hapo ambacho hakina mtu, songea tu hapo mbele. Ama kuna watu tunangoja. Songea tu, just obey the instructions. Kama hakuna mtu tunangoja, sawa, usonge hapo mbele na utabarikiwa. Majina yangu naitwa John Muiruri, ni mchungaji wa JCC Vikwatani, na ninafurahia neema hii ambayo ilinitoa mbali na ikanifanya mchungaji. Na leo hii niko hapa kunena tunapopokea huyu mtoto mgeni. Ningependa uketi kwa jina la Yesu. Nitasema machache, sitasema mengi kwa sababu wakati wetu ni mchache. Tulipokuwa tunaanza huduma Vikwatani, ningehubiri lisaa na nusu, masaa mawili, lakini bado kumbe naona nilikuwa bado mtoto, bado ninakomaa. Sasa hivi ninaweza kuhubiri hata 15 minutes na nikasikia nimebarikiwa. Nataka kuongelea kuhusu msaada wa kiungu. Sema msaada wa kiungu.
Msaada wa kiungu.
Sema msaada wa kiungu.
Msaada wa kiungu.
Ai, hivi ndivyo tunaongeanga. Sema msaada wa kiungu. Msaada wa kiungu. Amen. Nataka tufungue Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili, na Bwana atatubariki. Okay. Nilifikiri kuna screen inaniangalia na inakuja kwa jina la Yesu. Mbona jirani yako hakusema amen? Amen. Kwa sababu ya time, kuna mchungaji atanisaidia kusoma maandiko mawili, but hii ya kwanza nitasoma kwa jina la Yesu ili tuende haraka. Nitahubiri dakika chache sana, lakini baraka ni kubwa. Psalms 121 verse 1 and verse 2. The Bible says, I will lift up my eyes into the hills, from whence cometh my help.
My help cometh from the Lord, which made heaven and the earth. The second reading, 1 Samuel chapter 7. 1 Samuel chapter 7. Let's begin verse 12. Samahani, verse 1 to verse 14. Verse 1 to verse 14. Somebody read for us.
1 Samuel chapter 7 verse 1 to 14. Na hao watu wa Kiriath-yearimu wakaja, wakalichukua sanduku la Bwana, wakailete ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ilikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia, wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-Kari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile ya Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Amen. Naongelea kuhusu msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu ni nini? Msaada wa Mungu, number one, it is God adding his ability to our inability. God adding his ability to our inability. Mungu aweke nguvu zake kwa nguvu zako. Number two, it is heaven reinforcing your ministry, your life. Yaani upate msukumo wa kiungu. And number three, it is where ordinary becomes ordinary. It is also where impossible becomes possible. Msaada wa mwanadamu ni mfupi, lakini wanaomtumainia Bwana wanaona wokovu wa Bwana. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana. Daudi anasema Mungu aliyeumba milima anaweza akanibadilishia maisha. Aliangalia uweza wa kutengeneza milima na akajua Mungu ana uweza mkubwa. Msaada wetu hauko kwa mlima, lakini uko kwa Mungu aliyeumba milima, aliyetengeneza milima, aliyetengeneza milima na huwa hata kukinyesha haibaduki. Anaweza akabadilisha maisha yangu, anaweza akabadilisha maisha yako. Huyu Mungu anaweza. Nasema huyu Mungu anaweza. Psalms 18 verse 29 inasema kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu. Tumewekewa Psalms 18 verse 29. Ungetusomea. Naamini ametuwekea, tutaenda haraka tafadhali.
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu naruka ukuta.
Ukiwa na msaada wa Mungu, kuna mahali utaruka na watu watashangaa, uliruka namna gani? Umepita namna gani? Kwa msaada wa Mungu kuna majeshi utawafuatilia. Unahitaji msaada wa Mungu. Nasema unahitaji msaada wa Mungu. Nasema unahitaji msaada wa Mungu. Katika kitabu cha Isaia 46 mstari wa kwanza. Isaia 46 ya Isaia mstari wa kwanza.
Beli anaanguka chini, Nebo ainama. Sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe, vitu vile mlivyokuwa mkivichukia.
Samahani, Psalms 46. I think it is Psalms 46.
Psalms 46 verse 1. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Amen. Wale wanaotumainia msaada wa Mungu wanajua nguvu zao ni Mungu na msaada wao ni Mungu. Sema haleluya. Msaada wetu uko katika Bwana. Nasema msaada wetu uko katika Bwana, sio kwa masomo, sio kwa biashara, na zote ni nzuri, lakini msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye msaada wetu. Zaburi 123 mstari wa kwanza. Hebu tusomewe. Divine help.
Amen.
Divine help.
Nimekuinulia macho yangu, wewe uketie mbinguni.
Huyu ni Daudi anasema, sina msaada mwingine, na kuinulia macho yangu, na kuinulia macho yangu, maana sina msaada mwingine. Kama kuna mahali unaenda, lazima ujifunze kuinua macho yako juu mbinguni. Lazima umtazame Bwana, lazima umwangalie Bwana. Na nataka kusema hivi, mtu yoyote aliyeinuka akafanyika chochote alipokea msaada wa mbingu. Nasema mtu yoyote atakayefanyika chochote pamoja na wewe, lazima upokee msaada wa Mungu. Na kutoka leo ninakuombea hiyo neema ya kupokea msaada wa Mungu, maana hakuna mtu yoyote alishawahi kuinuka pasipo msaada wa Mungu, na ni wakati wa kurudia Mungu, maana kama tutainuka lazima tuwe na msaada utokao kwa Bwana. Sema haleluya. Kama kuna mtu atainuka, ni lazima amrudie Bwana, lazima amgeukie Bwana. Na mahali tumesoma, nataka tuangalie vitu vinne ama vitano ama visita vinavyotendeka wakati tunamtumainia Bwana. Biblia inasema wakati wa Samueli, watu wa Mungu waliacha uwepo wa Bwana, wakaacha sanduku la agano, Lakini Biblia inasema muda ulienda sana. Miaka mingapi? Miaka 20. Na kuna watu wamechelewa kwa jambo fulani miaka 10, lakini hawa walichelewa miaka 20. Na kama kuna mtu amechelewa, nimekuja kuleta msaada wa Mungu. Nimekuja kuleta msaada wa mbingu. Walichelewa wakasema kuna mahali tumeteleza, kuna mahali tumepotoka, tunastahili turudie Mungu wetu. Na maandiko yanasema wakaanza kufunga na kuomba. Sijui kama huo unafunga on Wednesday, tutaongea baadaye. Wakaanza kumrudia Mungu, wakaanza maombi, wakaanza kanuni za kiroho. Hayo mambo yote yameandikwa pale. Wakaanza kumrudia Mungu kwa maombi, kwa kusali na kwenda kwa mtumishi wa Mungu na nini? Na maji. Walienda kwa mtumishi wa Mungu na maji ili wapate rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatuombi, hatutafuti msaada wa Mungu. Hawa watu waliona wamepotea na wakaanza maisha ya maombi. Hiyo hali ambayo imekuwa ngumu, rudia Mungu kwa maombi. Rudia Mungu kwa maombi na ujaze maisha yako na neno. Hawa watu walirudia maombi, na kuna watu wamechelewa miaka 5, 10, 20, ni kwa sababu vile walivyoanza sivyo walivyo. Maombi waliokuwa nayo hawako nayo tena, kujitoa walikojitoa hawajitoi tena. Lakini nimekuja kusema turudie kwa hizi nyayo za hawa watu wa Mungu wakati wa Samueli. Biblia inasema walimrudia Mungu, na ni wakati wa kumrudia Mungu. Na Biblia inasema kwa sababu ya wakati, verse 12. Verse 12.
Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen. Hata sasa Bwana ametusaidia. Kama unataka msaada wa Mungu, ni lazima tufanye hayo mambo yameandikwa hapo nyuma: kuomba, kufunga, kumrudia Mungu. Hayo mambo yote ni lazima tuyarudie. Sema haleluya. Walipokuja kwa mtumishi wa Mungu, walikuja wakamulilia kwa sababu walihitaji msaada wa Mungu. Na mahali nataka kuanza ili tuende pamoja. Sema haleluya. Mstari wa 7. Mstari wa 7.
Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia, wakawaogopa Wafilisti.
Endelea.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Endelea.
Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, naye Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mishindo mikubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Amen. Nataka uelewe, wana wa Israeli walikuja kwa Samueli na nini? Na maji. Wale wameacha tabia ya kutoa, hautapata ushindi wepesi. Maisha ya kutoa yanatusaidia tupate msaada. Walipokuja na maji kwa Samueli, Walipokuja na maji kwa Samueli, naye Samueli, the next thing tunaona ni akitoa sadaka kwa ajili yao. Na wanasemaje? Usiache kutuombea, usiache kutuombea, usiache kutuombea, usiache kutuombea. Haya maisha ya kutoa yana baraka. Maana hata mtumishi wa Mungu anaponena jambo linatendeka. Na mtumishi wa Bwana alipowaombea Wafilisti wakawa wanashuka, na walipokuwa wanashuka kitu kikatendeka, wakifuata wana wa Israeli, nayo mbingu ikatumana. Biblia inasema lakini Bwana akapiga gurumo. Wakati tumemtumainia Bwana kwa maombi na kufunga, kumrudia Mungu na kutoa sadaka, Bwana atatuma gurumo. Sijui kama unanielewa, sijui kama unajua gurumo ni nini. Wakatumiwa gurumo, haleluya, wakafedheheshwa, haleluya. Bwana atafanya number one, divine intervention. Na Bwana aingilie maisha yako tunapomrudia Mungu kwa maombi, kwa kufunga na kusali na kumtafuta Bwana. Kuwe na kitu kinaitwa divine intervention. Mungu akiingilia kati, kile kinakusumbua Bwana atakisumbua. Sema haleluya. Pokea msaada wa mbingu. Anaweza kutuma chochote kwa sababu yako na kuombea divine intervention. Nasema na kuombea divine intervention. Mbingu ikatuma gurumo kwa jina la Yesu. Na Bwana atume gurumo kwa ajili yako. Nasema Bwana atume gurumo kwa ajili yako. Kile kimekusumbua, mbingu intervene. Nasema mbingu intervene. Na maandiko yanasema hapo mbele juu ya Wafilisti siku ile akawafadhaisha nao wakaangamia mbele ya Israeli. Bwana tunapomtumainia anawafadhaisha maadui zetu. Nasema tunapomtumainia Bwana, Bwana atawafadhaisha, atawafanya bure, atawafanya hakuna. Shida yetu ni kwamba matatizo yakija tunatulia, hatumtafuti Bwana, hatuombi, hatutoi, tunakaa, tunajitenga hata na nyumba ya Mungu. Hatukapatikani morning glory, hatukapatikani Bible study, lakini hawa watu walimrudia Mungu. Mambo matano wakafanya, wakamrudia Mungu. The next verse Binasema nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakafuatia Wafilisti wakapiga hadi walipofika chini ya Bethkari. Tusonge. Haleluya. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Samueli akainua madhabahu. Lazima ujifunze kujengea Bwana madhabahu. Samueli akainua jiwe na akasema, huu ni msaada wa Bwana, hii sio nguvu yangu. Lazima tujue mahali pa ushindi wetu. Sema haleluya. Lazima uwe na mahali pako pa kuangalia na kusema hapa ndipo nimesaidikia, haya madhabahu ndiyo yamenisaidia. Wakainua madhabahu ya kusema ni Bwana ametusaidia. Sema haleluya. Na kuombea kwa jina la Yesu ukatambue msaada wa Mungu, na uwe ni mtu wa kuinua madhabahu kwa ajili ya Bwana, uwe ni mtu wa kuinua kazi ya kifalme. The next verse ninapomalizia, Biblia inasema Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya Mispa ya Israeli. Jambo lingine litatendeka ni kwamba Mungu atawasababisha maadui zako washindwe kabisa. Haleluya! Akawasababisha washindwe. Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli.
Kuna maroho hayatakufuata tena. Nasema kuna magonjwa hayatakufuata tena. Unapojifunza kumtumainia Bwana, unapojifunza kuweka msaada wako kwa Bwana, kuna vitu vitashindwa forever. Biblia inasema hawakukaribia mipaka tena ya Israeli. Na itokee hivyo kwako leo ya kwamba kuna adui hatawahi waza kuingia katika mipaka yako forever, forever. Hallelujah. Biblia inasema wakashindwa kabisa. Na Biblia inasema hapo hapo na mkono wa Bwana ukawa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako. Sijui kama umenielewa. Nasema mkono wa Jehova uwe juu ya maadui zako. Mkono wa Bwana ukiwa juu ya maadui zako hawawezi kuinua kichwa. Sijui ni nini nakusumbua, lakini natangaza mkono wa Bwana uwe juu ya huyo mchawi, uwe juu ya huyo adui ambaye anayekusumbua. Sema haleluya. Mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako. The next verse, I think within 5 minutes ama 10. Biblia inasema
Nayo miji ile ya Wafilisti.
nayo jiji ile Wafilisti walikuwa wamewapokonya Waisraeli ilifanya nini? Sijui kama kuna kitu kimepotezwa hapa. Sijui kama kuna mtu amepoteza biashara, amepoteza faida. Hallelujah. Ni wakati wa restoration. Nasema natangaza restoration. Nayo ile miji ni miji ama ni jiji? Nayo ile miji, kuna mtu amepoteza mji. Biblia inasema wa ile miji wa ile Wafilisti walikuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli. Natangaza restoration kwa ajili ya maisha yako. Natangaza kurudishiwa kile adui ameiba. Anza kupokea. Tunapoinua macho yetu, tunapoinua mawazo yetu kwa ajili ya Bwana, kuna urejesho katika jina la Yesu. Wakarudishiwa na kuombea kurudishiwa. Kama ni biashara, kama ni nafasi ya kazi, kama ni fedha zimeibiwa, na kuombea kurudishiwa kwa jina la Yesu. Kuna dada moja akaniambia, "Pastor, sijui nini inatendeka na maisha yangu, kwa sababu kila ikifika mwezi wa tatu wa nne, mimi narudi zero, naanza maisha ya kukopa, na operation zangu za M-Pesa ni from 15 to 20 million, lakini zinaishanga ikifika March na April. Yani kitu huwa kinatendeka. Akija kufika mwezi wa sita anaanza kukopa tena." Lakini nikampatia principle ya kuishi maisha ya maombi na kumtumaini Bwana kwa neno lake. Sahi Bwana anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kile adui ameiba, kuna kitu kinaitwa restoration. Wakati tumeweka msaada wetu kwa Bwana, kwa maombi, kumrudia, kufunga na kuomba na kutoa, mambo hayo matano yanasababisha restoration. Biblia inasema wakarudishiwa, mipaka imeandikwa hapa. Nami nataka kutangaza restoration katika jina la Yesu. Urudishiwe kila kitu ambacho adui ameiba, urudishiwe. Maana umbali huu yeye ni Ebeneza. Simama kwa miguu yako, nasema umbali huu Bwana ni Ebeneza. Bwana ni Ebeneza, atakusaidia unapoinua macho yako kwake, atakusaidia unapomtumainia, atakusaidia, atahakikisha mbingu imetumana na ikupiganie. Inua mikono yako, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana unisaidie, Bwana Ukiomba unahitaji msaada wa mbingu. Nasema unahitaji msaada wa mbingu ili Bwana akurudishie kile Wafilisti wameiba. Unahitaji msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba kwa jina la Yesu unirudishie ushirika wangu na wewe, unirudishie maisha ya maombi, unirudishie maisha ya kufunga na kuomba, unirudishie njaa na kiu ya nyumba ya Mungu, unirudishie kile adui ameiba katika maisha yangu. Ninabadilika na kuinua macho yangu kwako, e Bwana, kutoka leo na kutumaini wewe, na kutumaini wewe kwa moyo wangu wote. Unisaidie na unirejeshe kwa nafasi yangu kwa jina la Yesu. Tukiwa tumeinua mikono yetu, nataka kuomba kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana anaenda kuonekana, Bwana anaenda kutukuka katika maisha yako katika jina la Yesu. Iwapo kuna kitu adui ameiba, iwapo kuna kitu umepoteza, ninataka kunena urejesho kama vile Samueli aliomba. Kwa jina la Yesu ninaomba kuingiliwa kushughulikiwa na mbingu katika maisha ya watu wako, divine intervention kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya hatima na ndoto. Kuwe na divine intervention. Bwana, ingilia kati kwa ajili ya watu wako, maana wamekiri kukurudia na kuishi maisha ya neno, maisha ya maombi, maisha ya kujitoa. Kuwe na kuingiliwa kati. Bwana ukawapiganie, Bwana ukawatetee, Bwana ukawashindanie, Bwana ukawaongoze, Bwana ukawatetee. Na nena urejesho, na nena urejesho, na nena urejesho, na nena urejesho katika maisha ya watu wako. Tukuka Mungu wetu na uinuliwe. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe. Bwana utukuzwe, Bwana uinuliwe, maana msaada wetu unatoka kwako. Tunakupenda Yesu, tunakutukuza Bwana wetu. Oh, wastahili ibada, oh, wastahili utukufu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Pokea utukufu, hakuna kama wewe,
Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
kama wewe. Wewe ni Mungu
Wewe Mungu Baba yangu,
Baba, twakuinua,
twakuinua, twakuabudu, umetukuka,
tukuka,
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
wewe ni Mungu.
Yesu umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Amen, amen, amen. Uko hapa, nasema mtu wa Mungu, nilikuwa nimeacha njia ya maombi, na maombi ndiyo mafuta yatatudumisha katika ushindi.
Nataka mahali ulipo, nasikia msukumo ni kuombee, maana bila maombi hawa watu walikuwa wamepoteza maombi, walikuwa wamepoteza njia ya nyumba ya Mungu. Nataka niombe na mtu nasema, Pastor, nimekuwa na uzito wa maombi, naomba msaada wa Mungu. Maana msaada haukuji, unasababishwa. Ili Mungu atume msaada, kuna kitu lazima tutende. Nataka niombe pamoja na wewe popote ulipo, inua tu mkono wako ninapoomba. Sema, Pastor, naomba hiyo neema ya maombi. Inua mkono wako, ndio, inua kabisa, usiogope. Inua kabisa. Nikuombee hiyo neema ya maombi. Usiogope. Tuko mbele za Bwana. Tuko katika kliniki ya kiroho. Inua kabisa ninapoomba. Ukirudishiwa maombi, msaada wako uko karibu. Je, unajua maombi huwa yanaibiwa? Unaenda kuomba unakuta umelala. Unaenda kuomba unakuta mwili hautaki. Ili upate msaada wa mbingu unahitaji roho wa maombi na kiu na njaa ya nyumba ya Mungu, maana lazima tupatikane kwa nyumba ya Bwana. Inua kabisa ninapoomba. Baba, asante kwa hawa wamekuwa wa kweli ya kwamba wanahitaji neema ya maombi, na ninawaombea wakainuke katika maombi, na si maombi tu, maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya morning glory, maombi ya mkesha, maombi ya kujinyima kwa sababu ya ufalme na kwa sababu ya maisha yao. Nawe Bwana unayetenda mambo ya ajabu, utawapigania na utawatetea kwa nyumba hii, na kuinuliwe waombezi, watu ambao hawatalala mpaka waone mji huu umebadilika. Utukuzwe Mungu wetu na uinuliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Jambo la pili, uko hapa na haujaokoka. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu, nataka nikuambie, ili msaada wa Mungu uje unahitaji Yesu. Popote ulipoinua mkono wako, nataka msaada wa Mungu. Uko hapa na hujaokoka. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia peke yake. Inua mkono wako niweze kukuombea na nikukaribishe, nikusaidie kumpokea Yesu katika maisha yako. Je, kuna yote yuko hapa anasema sijaokoka na ningependa leo kupeana maisha yangu kwa Kristo? Kama hakuna, basi jina la Yesu litukuzwe. Asante kwaya, Mungu awabariki. Tukaweze kuketi, tukaweze kuketi, tukaweze kuketi. Ningeomba kwa jina la Yesu tukaweze kujitayarisha kutoa zaka zetu na sadaka zetu asubuhi hii ya leo. Kutoa ni mojawapo wa njia ya kupokea msaada wa mbingu. Kutoa. Walipotoa maji kwa Samueli, kukawa na msaada wa Mungu. Nataka tutoe matoleo yetu. Chukua bahasha ya fungu la 10. Chukua bahasha ya fungu la 10. Chukua na bahasha kama unatoa na M-Pesa, bahasha nyeupe, na Mungu wa mbinguni anaenda kukubariki. Wale wanatoa kwa M-Pesa, our M-Pesa paybill iko pale 991070, account ni 2A NYALI WEST. Kama ni tithe, paybill ni hiyo hiyo, tofauti ni bahasha. Kama ni tithe ni bahasha ya brown.
Toa sadaka ya msaada wa mimba. Tumsaidia mama na mic, anapomaliza ataombea matoleo, alafu Pastor Elijah ata take over. Sawa.
Father, we thank you for this morning. We thank you for your word. And this morning, Lord, you have given us an opportunity to come before your presence to worship you with our offerings, with our tithes, and our free will offerings, oh God. Lord, as we give, we stand upon the word that you have spoken into our hearts, that God, you are able to make all grace to abound towards us, that even this morning as we give, we shall not lack. We shall not lack. We shall not go through any kind of spirits of scarcity, because God, you are able to make all grace to abound towards us, that even today we shall have all sufficiency in all things and may have an abundance for every good work. We thank you because that is our portion this morning. In Jesus' name we have prayed. Somebody say amen.
Amen, amen, amen. Pastor, karibu tupatie more directions.
Asante sana. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwani umepigia Bwana makofi? Amen. Pia tufurahie neema ya Bwana. Pastor Muria ametubariki sana. Pigia Bwana makofi mazuri. Baraka iliyoje. Asante sana Pastor. Ni majira ya urejesho. Kwa ibada kama uko na special seed ama tithe utaleta na Bwana atatubariki. Then kwa sina mambo mengi sasa hivi tumebarikiwa sana leo, nimesema hivyo na sababu baraka ni nyingi na Mungu anatuonyesha kwamba ni majira mengine ambayo tunaingia. Kila Sunday ya mwisho ni Sunday yetu ya Holy Communion. So na leo ni askofu anatuserve. Amen. Amen. So tumebarikiwa zaidi. Naona tayari ushers wako very fast, wamemaliza, so wamemaliza kuchukua sadaka mara moja, wanasimama kuserve, alafu bishop anakuja to serve us the Holy Communion. Pigia Bwana makofi mazuri kwa akija. Amen. Amen.
Amen. Meza ya Bwana katika nyumba hii ya JCC ni ya kila mwezi, kwa sababu maandiko inasema kadri tunavyofanya hivyo tukakumbuke kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo sisi tunafanya hivyo kila mwezi. Namba 2, meza ya Bwana inatukumbusha kujitoa kwetu, commitment, kujitoa kwetu kuishi kwa ajili ya huyu Bwana, kuishi maisha masafi. Na kwa hivyo huwezi kula meza ya Bwana na unaishi vibaya, itakudhuru, utadhoofika. Kwa hivyo kwetu ni, kwa kizungu tunaita ni a safety system, inatuzuia uchafu, Kuishi maisha ya ulaghai yasiyo na mwelekeo. Kwa hivyo meza ya Bwana inanena mema kwa maisha yako, inanena mema kwa maisha yako ya kiroho, kwa afya yako, kwa kujitoa kwako kuyaishia mambo mazuri. Ikiwa we ni msichana na umeposwa na mwanaume ambaye hajaokoka, ni dunia, basi meza ya Bwana inakuhukumu na kuambia unaishi vibaya. Tengeneza njia zako, vunja uhusiano huu. Ikiwa wewe ni mama aliyeolewa na mzee aliyeoa, na pia mlioana vibaya, mlichukuana tu mkiwa duniani na mkajitangaza harusi, mkasema sisi tunajioza, pia hiyo ni kuishi vibaya. Kwa hivyo unafaa kuyarekebisha mapito yako kwa kuja kwa mchungaji na kumwambia mchungaji, njia yangu ya ndoa si sawa, kwa sababu kuna sheria ya ndoa. Kwa hivyo unafaa nawe kufika kwa pasta akuelekeze, akurekebishe, akuonyeshe njia ya Bwana. Watu wengi wanafikiria tu ni uzinzi na usherati. There is living wrong. Every lady living with a man who is not a husband is living wrong. Every man living with a lady that is not your wife, you are living wrong. Kwa hivyo kuna ile dhambi na kuna ile njia ambayo si sawa. Kwa hivyo kila mwezi Bwana anataka ukumbuke na urekebishe. Ingine ni dhambi ulitenda, unarekebisha. Ingine kama nilivyoeleza ni njia ambayo inahitaji marekebisho. It's a process. Kwa hivyo huenda wewe mwenyewe usiweze, ila ukifika kwa mchungaji atakuelekeza kuna njia ya kurekebisha. Ndani ya nyumba hii ya JCC, kila mzee aliyeoa, aliyechukua mwanamke tu wakaanza kuishi na wameishi na wameishi na wameishi. Jambo hili sijui Pastor Esther limesahaulika wapi, sijaona likifanywa of late, ama ni vile nilitoka Baxter. Kuko na wanaziita ndoa za wazee, si za wazee, ndoa za wazee ni kurekebisha mambo yaliyoenda mrama. And so occasionally, just like we wed young people kwa kuishi maisha mazuri na kuwapitisha njia nzuri, wazee wote walioingia katika hali hii ya ndoa katika kutokujua ama katika hali isiyo ile ya utangulizi wa sawa, wanafaa kufika mbele ya watumishi wa Mungu na njia zao kurekebishwa. I used to do these weddings a lot in Baxter kwa sababu hatuwezi kuruhusu wazee kuendelea kukaa katika hali mbaya. We must take corrective action. Na kwa hivyo ask your men's leader. We do it under men, wanaume, huduma ya wanaume. They prepare the men. Nasema tuna wanaume 100 ambao wanaishi vibaya, na kwa hivyo inatayarishwa, wanaandaliwa, na tunafanya hili. Wakati mwingine tunafanya nyingine. Kwa hivyo ni kuendelea na kuendelea kunyosha, kurekebisha mapito yetu mbele za Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunachukua meza hii tukikumbuka vile alitufia na vile alitoa maisha yake kwa ajili yetu, na tukikumbuka nadhiri hiyo tuliyoweka kwamba tutaishi maisha masafi. Oh, haleluya. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunakumbuka damu iliyochuruzika pale msalabani kwa ajili yetu. Tunakumbuka Bwana maumivu uliochukua kwa ajili yetu Bwana, na nadhiri tuliyoweka tukasema kwamba tutaishi maisha ya kukupendeza, maisha yaliyo Ya unyofu, maisha yaliyo ya utauwa. Bwana, huu mwezi tunaoenda kuingia, tunaingia na maisha na matarajio makubwa, na njia moja ya kunyosha njia zetu ni kuchukua meza ya Bwana ambao umetuonya katika neno lako kwamba tujichunguze tunapofanya jambo hili, ili Bwana tusiwe wadhaifu, tusiwe goigoi, bali tuwe uelekevu, tuwe na nguvu za kukupenda wewe. Sisi tuliokuja nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, tunaenda kuchukua mkate na kikombe, na tunaenda kufanya hivyo, maana ulisema kadri tufanyavyo hivyo tunaonyesha kuja kwako. Bwana, nawapa wapendwa hawa mkate na kikombe. Everybody take the bread and take the cup, and don't take, just wait. I'll pray. Shika mkononi mwako, shika mkononi mwako, shika mkononi mwako. Usher, serve the people. Shika mkononi mwako, hold a piece of bread, hold a cup, and we are going to declare. Hallelujah. I'm waiting for you. I'm waiting for you.
Ya Yesu,
Asante Bwana.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Thank you, Jesus. Hallelujah.
damu ya Yesu.
Amen. Thank you. Thank you, choir. Thank you, choir. Thank you, ushers, for being fast. God bless you. Everybody, now you have your bread in your hand, I believe. Kama umerukwa, muonyeshe ushers are just next to you. Pokea kipande chako. All right. Usher, stand somewhere and hold the bread so that as I pray, all of us have the bread. Right? Thank you. Everybody hold a piece of bread in your hand. Dear Lord, this morning we hold this piece of bread in our hands, symbolic of your body that was broken for us, that was beaten. Stripes were laid on that body, that today we will not be sick, that today we will not live in pain. And so, Lord, as we partake of this bread, we partake of health, we partake of strength. I declare that in the name of Jesus as I serve my brethren this bread. And now I command each, take and eat the bread in remembrance of him who died for you. In Jesus' name. Let's take together. We hold this cup, symbolic of the blood of Jesus that was shed for us, shed that the powers of darkness may never rule over us. And this morning, we recognize the power of the blood of Jesus. And Lord, as we partake of this cup, we partake of strength. I declare every weakness dead in every body.
In every life, may the power of the blood be eminent today. In Jesus' name, I do pray. Let's all of us partake of the cup. Amen. I want you to take a moment and begin to thank the Lord. Begin to bless the Lord. Tell him, Lord, I consecrate myself for another month of holy living, another month of strong, powerful living. I will serve you strongly. I will live to honor you in my life. I will live to correct everything in my life that is not going right. Even those things of marriage, I will begin the process. I will see my pastor. I will see my parents. I will seek advice because I want to walk in a manner that honors you. Everybody take a moment, open up your mouth and pray strongly in Jesus' name. Hallelujah. Glory be to God. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Masakana mandala buzai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As every man and every woman renews their covenant with you, let help from above come upon their lives, O Lord, as we have heard in your word. Wacha msaada utokao juu ukashuke kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Kila mmoja akatambue umuhimu wa kuishi maisha ya utauwa, ya kuishi maisha ya nguvu, ya kuishi maisha ya maombi. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Pokea sifa. Amen, amen, amen. So the Lord bless you. It is not as simple as the 3 minutes we spend on serving you. I want you to go home and think about what you have done. Focus on it, about the body, about the blood, and check your life. If there be things in your life that needs to be corrected, don't hesitate. That's why you have a pastor. Be quick to the pastor's office to discuss with the pastor how you can be helped. Kunayo mambo ambayo wewe huwezi, yatatuhitaji sisi sote. Tukae, tuongee, tutafute vile tutakusaidia. Neno linasemaje? Kama wewe ni msichana na unaishi vibaya, hujaolewa, unaishi na mwanaume, unahitaji msaada kama jana. Najua mambo hayo huyasikii kila siku, ila ni ya muhimu sana katika kunyosha mapito yetu na Bwana. Bwana wabariki sana. Amen. Amen. Maybe I do it this time. I wanted the leadership that will lead this new service. I want them to stand. Are they the same deacons or you had chosen a new set for this?
The same deacons for now, lakini as we continue this, they will split.
For now? You shall. Yeah, okay. Deacons, stand here.
All deacons, please.
Stand up here. You take an oath. You see, you are surprised. We were not expecting this. Deacons, just stand here. Muyasikie mara 20. Mfumo wa nyumba hii ni wa cell group ama makanisa ya nyumbani. Makanisa ya nyumbani tuliyabuni mwaka huo pale kabla growth ya JCC haijawa. Na watu wengi wamezoea tu, oh, kanisa la nyumbani, oh, kanisa la nyumbani. Na hivi nimezunguka branch zote, nimemaliza last Sunday. Last Sunday nilikuwa Jitoni. Na leo ninaanza upya, nimeanza unaitwa nini hapa? NYALI WEST. Nimeanza upya NYALI WEST. Nazunguka tena second leg. Kwa nini? Kwa sababu kunayo mambo Ambao unahitaji kusikia na kusikia na kusikia. Niliahidi pasta kwamba tutazindua ibada hii. Kwa hivyo hii ilikuwa hasa tu ni ugeni kwa ajili ya hii ibada. Bado sijakuja. Ili kile kitu Mungu ameweka moyoni mwangu kitimie, kita take time, kita take nguvu. I am now very strong. I had gone very weak hapo nyuma nyuma, but now I'm very strong. I travel all over kwa sababu Mungu ni Mungu wa nguvu. Na kwa hivyo leo sina masaa ya kuongea kwa hii ibada, lakini tapanga na Elijah tutapata mwanya mzuri wa kuweza kuweka mambo haya masikioni mwako, ila tu kwa kupitia vile nimesema, kama wewe ni mama na umeolewa, ulichukuliwa tu hukufungwa harusi. Kama wewe ni mzee na ulichukua msichana wa watu tu, hata hujamlipia. Pastor Chaza na mambo magumu saa nyingine. Unaishi na mwanamke wa mkopo, tutakutoza fedha, sijui utafanyaje wazazi wake, lakini kabla mambo hayajaharibika sana, ufike kwa mchungaji umwambie, niandike jina langu, mimi ni baadhi ya hao wanaoishi na mwanamke wa mkopo. Kama uko hapa na hujapeleka mahari, ufanye haraka. Hakuna kukaa na mwanamke bure. Haya ni mambo tunaofundisha kwa Men's Fellowship, lakini mimi nimeamua kuyafundisha kanisani wherever I go, ili watu wa Mungu watengeneze njia zao na Bwana. Why would you live with a woman 40 years you have not paid a bride price? You are not a serious man. Anyway, acha ninyamaze. Kwa hivyo rekebisha njia zako. Ona wazee. Kama wazee hawawezi, ona wachungaji, ona overseer. Hilo jambo linafaa kupanda mpaka lifike kwa meza yangu na mimi nijibu. Na kama siwezi, tukae wachungaji, Apostolic Council. That's the highest level of leadership in JCC. Tukae mitume wote, tuketishe Apostolic Council kwa agenda ambao imeshinda uongozi wote. Haziko vitu nyingi kama hizo. So this morning tumezindua ibada mpya. Nimewaita hapa kwa dakika 2, maana sijui kama mtakuwa kwa ile ibada nyingine. It is your responsibility as leadership to lead, to lead, to lead. Na ijapo tuko na leadership ya makanisa ya nyumbani, Peter, John and James, deacons wana na other leaders kwa hiyo kiwango, ni lazima kuweka motisha, kuweka nguvu za kuanza ili twende. Baada ya kuzunguka branch church zote, every church, na kukutana na viongozi wote, you can't believe it. You can't believe it. Unakuta kanisa la nyumbani watu watatu, watu watano. I think kanisa nimepata wana watu wengi kanisa la nyumbani. Kwanza zingine hata hazina uongozi wa kutosha. There are so many gaps. This is why we have weakness, not wickedness, weakness. So we are closing the gaps by doing this thing right. Na ndio sababu naona tumeweka nguvu sana kwa kanisa la nyumbani. Kwa hivyo kama wewe uko kwa ibada hii na hauendi kwa kanisa la nyumbani, leo Jumapili ni siku ya ibada kubwa. Tuesday ndio siku ya ibada ya nyumbani. You must be present, not partially. You must be there. Kwa hivyo kama uendangi, nyosha mapito yako mbele ya Bwana. Kwa hivyo na nyinyi msaidiwe, kila kanisa la nyumbani lipate nguvu.
Zenyu nimepewa ripoti yenu, si enough. 7, 8, 9. I want 15, 16, 18, 20 so that we can split. We can't split 7. It's not possible. We split 15. So leadership, we lead from the top. We cause it to happen. Why are the numbers low? Because of low outreach. Tuko na siku ya outreach ya Thursday. Tuna siku mbili na ya Saturday. Si ni kweli pastor? Saturday tunafanya 2 hours na Thursday tunafanya. But you'll be surprised that many of you members don't come. This is one reason why kuna hiyo weakness. I'm not calling it wickedness, I'm calling it a weakness. So, because mimi I'm indirectly in charge of the churches, branch churches, I'm closing that gap. Tumeanza safari, hatutafunga na siku moja, but we start a process to close the weakness, to say, why are we 4? Why are we 7? So we shall ask those questions severally. If you don't belong to a home church, you will be hanging. You need to make sure you belong to a home church because that's the system in JCC. You cannot be in JCC na wewe unapepea kule nje. Lazima ukae kama vile tunakaa, uvae uniform yetu. Sema amen. Kwa hivyo viongozi, inua mkono, you take responsibility. Sema Bwana Yesu, ibada hii mpya ambao tumezalisha leo, nitakuwa wa kuhusika kwa kuhakikisha siku za ushuhuda, siku za ushirika, ushirika umefanyika. Siku za kwenda nje, wapendwa wametoka nje. Nitafanya kazi ya kiongozi, maana kiongozi ni kuongoza watu. Bwana nisaidie. Bwana wasaidie viongozi hawa wakisimamia ibada hii mpaka tutakapolea uongozi wa ibada hii, maana kila ibada huwa na ibada na uongozi wake. Kwa hivyo utatusaidia Bwana kwa kuwasaidia. Ujumbe wa leo umesema msaada unatoka juu. Tuma msaada kutoka juu Bwana. Tuma msaada kutoka juu Bwana kwa wamama hawa na wazee hawa. Tuma msaada Bwana, ili huduma ya Nyali West ikae kama vile JCC inafaa kukaa. Tukitembea tena hapa baada ya miezi 6 kuonekane tofauti. Asante Bwana, asante Bwana. Kwa Yesu Kristo tumepata kuomba, na watu wakasema, na watu wakasema. Ya mwisho, geuza kichwa chako, angalia nyuma. Si unaona kuna viti vitupu kule na zingine zimewekwa kule stack. Ibada hii, haya sasa nimniangalie. Nyinyi viongozi, ibada hii tumeanza leo. Isaia 60:22 inafaa iwe 1000. Ukiangalia hao waliofika leo, hawa ni kama 100 maybe, I don't know. Kitu maybe. Kwa hivyo tuko na deficit kubwa sana. So how do we get that deficit? Katika hiyo maombi nimeomba outreach. We must take outreach like seriously like never before, so that we feel we do what is written in the books. Tusiwe kwa vitabu kuna mambo mengine yameandikwa na kwa kutenda ni mengine. Hiyo itatusaidia. Tutaenda kuzaa kikosi cha kila ibada ni leadership. Ibada hii itakuwa na praise and worship team yake, kwaya yake. Ibada hii itakuwa na uongozi wake. That's how we are managing. Ili tusiwe ibada ya kukopa wengine. Hapana. So every service must have its leadership. Every service must have its able choir, its able praise and worship. Nyinyi wengine mmeketi hapo, itabidi muingie kwaya. Asante kwa kunyamaza. Nasema nyinyi wengine mna sauti nzuri sana. You have a good voice to sit there. So utahitaji Pastor Elijah atamalizia hiyo. We will need more in the praise and worship, not the seven who sang. Mnastahili kuona CPC pande hii kumejaa, pande hii kwaya kumejaa. We have enough. And so that's where we are going. So we have started a new journey. Ambia jirani, safari imeanza. Amen. Asanteni viongozi, mnaweza kurudi. Na Pastor njoo, mimi nimemaliza. Asante sana.
Amen. Pigia Bwana.